Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Mpenzi mtazamaji, nikikukaribisha katika Africa TV Swahili, na leo tupo na Shekhe Abu Hamza. Mpenzi mtazamaji, fuatilia kipindi hiki ili upate kuzijua safha za Shekhe Abu Hamza, kwani kuna mengi ambayo unaweza kufaidika nayo, pia yakakupa mwongozo nawe katika maisha yako na kukupa subra katika yale magumu ambayo unayahisi kwamba ni chachu kwako. Mpenzi mtazamaji, basi nikimkaribisha Shekhe Ali akikusalimia.
Sheikh Abu Hamza wanarudi.
Shekhe Abu Hamza, samahani mpenzi mtazamaji, Shekhe Abu Hamza. Na ni kwa kuwa nilikuwa na muda mrefu na Shekhe Ali, kama ambavyo pia mtamuona katika vipindi vingine, na jina limenikaa bahati nzuri. Shekhe Abu Hamza, karibu wasalimie wapenzi watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Shekhe Abu Hamza, bila shaka mpaka kufikia hapa leo nipo na wewe, itakuwa umepitia mengi kabisa na umeyaona mengi kabisa ambayo wengine hatuja kutana nayo wala hatujadiriki, na tunatumai kwamba tunaweza kujifunza kupitia historia yako na maisha yako. Kwanza napenda kabisa utusimulie kuanzia kuzaliwa kwako mpaka kufikia leo hii, lakini sasa hivi nitataka tu kama ulipata habari kusikia simulizi za wazee za wakubwa wako, vipi mama alikuwa hali yake wakati wewe upo katika tumbo lake?
Kwanza kwa jina kamili ni Abubakar bin Abdu bin Abubakar Yasin, na kunia yangu ndio imekuwa mashuhuri zaidi kwa watu kunijua kwa Abu Hamza, na mtoto wangu anaitwa Hamza, alikuwa anaishi na mimi. Kwa hivyo wale wengine walikuwa wanaishi na ndugu zangu, kwa hivyo jina hili likashikilia likasahauzika pia hata lija jina langu asili.
Naam.
Kuzungumzia yaliyokuwa kabla ya kuzaliwa kwangu, wakati mamangu ni mjamzito,
Naam. Kabla ya huko hapa kwenye umesema Abu Hamza ni kwa sababu mtoto wako anaitwa Hamza, lakini hii wengine wanaita kabla hawajawapata hawa watoto.
anaitwa Hamza. Hii ni kunia, jina langu
Sasa sijui uliitwa baada ya kupata mtoto?
ala, mimi niliitwa baada ya kuwa naye mtoto, si kuitwa kabla, niliitwa baada ya kuwa naye mtoto.
Naam. Shukran.
Ama tukirudi kwenye mada yenyewe kwamba kabla kitu kikubwa ambacho nilihadithiwa ni kwamba mimi nilizaliwa wakati nchi za Kiafrika ndio zilikuwa mwanzo zapata zajitoa kwenye minyonyoro ya ukoloni wa Kiingereza na kadhalika.
Ya wakoloni. Naam. Naam.
Sasa nilioelezewa ni kuwa wakati ule kitu kikubwa ambacho kilikuwa ni wasiwasi kwa mzazi, alikuwa ni mjamzito na hajui kutakuwa vipi kwa sababu ya ule hali itakuwaje katika dunia, au wakati ule atapokuwa sasa leo ataka kujifungua itakuwa vipi.
Hali itakuwaje ya dunia? Naam. Naam.
Na kwa yeye, mimi nilikuwa mtoto wake wa kwanza wa kiume. Waliotangulia wote walikuwa ni watoto
Yaani alikuwa akihofu pengine isije ikafikia siku ya kujifungua alafu ndio kumechafuka.
ndio kumechefuka, kawa hawawezi kupata usaidizi wa aina yoyote.
Naam.
Lakini kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu ikafika siku yenyewe
Yaani hakuwa kiafya labda anasumbuka sana, isipokuwa ni woga.
la zaidi ya hofu ni ile uoga ambao ulipokuwepo.
Naam.
Sijua mtu mwanamke akiwa ni mjamzito, halafu kukawa kuna mambo ya kinje yanamwathiri kulingamana na ile hali yake. Kwanza asili yake ile mimba huwa ni shida kwa mama, ikiongeze badala kwamba ni mzigo ameubeba, na huku kuna hofu ya usalama katika eneo, na unajua usalama ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu.
Ndiyo. Kabisa.
Anapokosekana usalama, mwanadamu anakuwa katika hali nyingine ambayo sio ya kawaida.
Kabisa.
Sasa hili peke yake ndio zaidi ambayo lilikuwa likitajika, na lingine ni kwamba ile alikuwa matamanio yake atamani basi na mimi ngalao nipate mtoto wa kiume, kwa sababu amepata watoto wa kike kwa kufululiza.
Hapo alikuwa na kama wangapi wa kike?
Alikuwa takriban na watoto watatu wa kike.
Mashallah.
Sasa mimi nikawa ndio wanne, lakini bahati mzuri ndio nikawa mtoto wa kiume wa kwanza kwake yeye.
Na kabla ya hapo, kabla alishajua kwamba anayekuja ni mtoto wa kiume?
Alikuwa anatamani tu, hakuwa anajua, lakini alikuwa anatamani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe na yeye mtoto wa kiume.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa mzazi wangu, babangu mzazi, Mungu amrahamu, kwa sababu sasa wote wamekwenda mbele ya haki, akawa anasema ikiwa atazaliwa mtoto wa kiume basi nitamwita babu yangu, atanimwita jina la babake.
Ndiyo.
Ni babu yangu, ndio nikaitwa Abubakar kwa sababu babu yetu Abubakar Yasin, ndio kwa sababu ya kuitwa jina hili.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Naam.
Naam, na siku ile ya kujifungua labda harakati zilikuwaje?
Sasa wajua nilikuwa sasa hakuna haraka za watu kutoka nje, nikawa ni kupata usaidizi tu kwa wale wamama wanaosaidia kina mama kujifungua, wanaitwa wakungwa kwa lugha ya Kimwambao.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiye alipatikana akaja akamsaidia mama pale pale, lakini alhamdulillah akajifungua kwa usalama.
Naam, na hii hasa bidhabti ilikuwa ni wakati gani? Pamoja na kwamba umetuambia ni katika kipindi kile cha machafuko, lakini ni mwaka gani?
Manake wajua tarehe ni 1962, wao wenyewe wanasema ni siku ilipata uhuru Tanzania.
62.
62 anasema walikuwa uhuru wa Tanzania ndio siku. Wajua zama za nyuma kule watu walikuwa wakiweka tarikhi mara nyingi kwa matokeo yanayotokea.
Ndiyo.
Tokeo fulani likitokea, hawataji mwaka maalumu, basi husema tu siku hiyo kulikuwa kuna tokeo fulani limetokea, kwa sababu walikuwa ni kupata utawala wa uhuru wa Tanzania, ndio wakasema kwamba ndio siku ilikuwa Watanzania wanapambana kujikomboa, ndio siku iliyozaliwa.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Kwa maana kipindi hiko mawasiliano pia yalikuwepo kidogo rahisi.
Ilikuwa ni watu kusikiliza maredio, hakukuwa na mawasiliano hivyo, lakini ilikuwa ni watu kusikia kwenye maredio kwamba leo kumetokea tokeo fulani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na hayo maredio nao si kwa watu wote walikuwa wakimiliki, pengine mtu anakwenda kwenye nyumba ya jirani ndio asikilize.
Ndiyo. Naam. Au wanakaa nje bara kwenye mti wanakusanyana.
Kwenye watu wanajikusanya hapa kwa jirani wanasikiliza.
Ndiyo, ndiyo.
Na
Naam, naam, Sheikh Ali, asante sana. Na pia sasa nitataka kujua kama kumbukumbu zako yani katika maisha au kabla ya kupata kumbukumbu, baada ya kuzaliwa, vile ambavyo ulilelewa, ulikwenda kwa nani, ukalelewa kwa nani, ukaishi vipi? Kabla ya wewe mwenyewe kupata kumbukumbu, ulisikia kulikuwa na habari gani?
ni maanake nilivyoelezwa ni kuwa mama kwa sababu alikuwa anao wasichana wakubwa pale nyumbani, na wale walikuwa wakifurahia kwamba wamepata ndugu yao wa kaka yao.
Naam. Ndiyo. Kaka tena. Naam.
Dada yangu mkubwa ndiye alikuwa sana anajishughulisha na mimi, kunibeba, kunishughulikia, lakini nililelewa kwa mamangu mpaka sasa yupo hai katika kaidi haya.
Na yupo hai bado? Allah amweke naam katika kheri.
Mwenyezi Mungu amjaze khairi katika juhudi zake zile alizozifanya, yupo hai mpaka leo.
Naam. Amin. Amin. Ametulelea Sheikh. Naam.
Alhamdulillah. Sasa tulikuwa tumelelewa pale pale nyumbani tu, sikutoka nje mpaka nikakua kuwa mkubwa, alafu ndio nikatoka nje kwenda sehemu nyingine.
Alhamdulillah. Naam. Naam, na baada sasa ya kupata kumbukumbu zako, kabla ya kuanza kusoma, katika kumbukumbu zako harakati gani zilikupitia hapa mpaka kufikia sasa, labda umeona nyota nyota au nuru ya elimu ukaanza kidogo ilikuwaje kipindi hichi?
Wajua pale ni mdogo, nilikuwa kitu ambacho nakikumbuka sana ni kwamba mzazi wangu Mungu amrahamu, mweke pema, alikuwa baba, alikuwa kila akienda msikitini na mimi ni mdogo ananichukua tunaenda pamoja na yeye.
Amin. Baba, eh? Naam. Ndiyo.
Bado sijaelewa mambo ya ibada na nini, nakwenda pamoja na yeye, mimi nakaa namtizama yeye yuwaswali, kisha akitoka tunarudi pamoja. Sasa hii ndio jambo ambalo nalikumbuka na wenzetu, mtoto wa mjomba wetu ambaye naye tulikuwa ni jirani na tulikuwa ni marika, pengine amenipita kwa mwaka mmoja, Ahmad Othman, ambaye naye tulikuwa tuko karibu.
Ndiyo.
Sasa sisi wawili tulikuwa ni majirani na ni abnau khalat na akhwal, manake yeye ni mtoto wa mjombangu ambaye anamuita mama, ni ndugu yake mama babake pia.
Ndiyo.
Kwa hivyo Ndiye alikuwa karibu pale, tulikuwa tukisuhubiana, tukienda kila tukienda pahali tunaenda pamoja, tukirudi tuarudi pamoja, kwa sababu ndiye mtoto ambaye alikuwa jirani pale wa kiume ambaye tuko age moja, tuko kwa miaka ya kukurubiana.
Naam. Ndio. Na katika hali hiyo labda ulihisi maisha yakoje katika wakati huo?
Maisha yalikuwa ni maisha ya kawaida, hakukuwa na mambo ambayo pengine ungeliyaona ni tofauti, isipokuwa kuwa pale nyumbani kulikuwa pana uzoefu wa kuja ugeni wa mara kwa mara, kwa sababu wageni
Wageni kutoka nje ya nchi au naam,
wa vijiji jirani
mashangazi?
watu hata sio wengine, sio wanasaba yetu vile, lakini ilikuwa pale nyumbani wanapenda kukaribisha wageni mara kwa mara.
Ndio.
Ni wanakuja, tunasikiliza, tunawaona wanakuja, wanaandaliwa maandalizi maalum. Sasa hili ni jambo ambalo nilikuona kutoka udogoni pale nyumbani lipo.
Ndio. Naam.
Naam.
Ehe. Naam, sasa Shekhe Abu Hamza, hebu sasa tueleze wakati wa kumbukumbu zako unaanza kufahamu kwamba kuna kusoma zile harakati, lakini naomba kwanza tupate mapumziko mafupi kisha tutarudi hapa.
Sasa
Na mpenzi mtazamaji, basi tupate mapumziko kwanza mafupi, usiondoke ili kuweza kufaidika vipi Shekhe Abu Hamza alianza kuiona nuru ya elimu. Tupate mapumziko.